Jambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuripoti habari mbalimbali kumuhusu Mdudechadema ama Mdude Nyagali. Hii ni taarifa ambayo ameposti mtu mmoja ambaye anajiita Kigogo katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ameshare picha hii ya Mdudechadema, lakini pia akashare na maandiko ya mwanasheria Peter Madeleka ambaye ameandika hivi: nimesikitishwa na taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kwa Mdude Nyagali baada ya kukamatwa. Alipigwa sana. Natoa wito kwa polisi wamwachie huru ndugu Mdude Nyagali au wampeleke mahakamani haraka sana, polisi hawako juu ya sheria. Lakini Kigogo yeye pia katika posti akaambatanisha akaandika hivi: polisi wa nchi hii wana akili finyu sana, mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kigogo. Lakini Watanzania wengi katika eneo la komenti wamesapoti sana serikali kumshikilia huyu Mdude, ambapo huyu anaitwa Kiluswa Helen kaandika hivi: sipo chama chochote, ila wakati mwingine kauli za Mdude sio nzuri, kwamba huyu hajapendezwa na kauli ambazo huwa anazitoa Mdude kutokana na uongozi ama kutokana na serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Abdallah Juma kaandika hivi: nyie wanasheria wakati mwingine mnaonekana wajinga hivi kwa matusi anayotukana huyu Mdude, wa kukaa kupoteza muda wako kumtetea kutwa kutokana viongozi. Kwa nini akitoka huwa hamumkanyi kurudia makosa hayo? Dogo ni mpumbavu. Lakini huyu mwingine anaitwa Msema Kweli kaandika hivi: jamaa ana matusi sana, wamnyooshe kenge huyo. Na mwingine huyu anaitwa Akili B kaandika hivi: huyu Mdude sijui acha ale mkongonto tu, ana kauli chafu sana, yani polisi kila wakipata nafasi ya kumtia mkononi gonga sana, mwisho kunukuu. Hizi ni comment chini ya posti ambayo ameposti Kigogo kwamba watu wanachukizwa sana na matusi ambayo huwa anayatukana Mdudechadema kuitokana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa asilimia zaidi ya 80 watu hawapo upande wa Mdudechadema, wako upande wa serikali kumshikilia kutokana na mambo ambayo huwa anayafanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.